Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuhura Kopa.
Yep.
Zuchu bwana, kwenye simu yake pale. Kwenye simu yake pale leo ameweza kumbamba.
Sawa.
E bwana, kuna picha ya Diamond Platnumz kwenye wallpaper.
Yeah. Watu umeona sana hata Instagram kule pamesambaa pamechafuka kwamba kama mnaweza kuzoom basi mzoom. Maana kwenye pale kwenye wallpaper pale amemweka Simba. Lakini inaweza kuwa tu kwa sababu anamappreciate, kwa sababu pia kuna kipindi cha nyuma ishawahi kuonekana Zuchu amevaa t-shirt, afu kwa ile t-shirt kuna picha ya Diamond, afu kaandika my hero. Kwa maana yake ni mtu ambaye labda anamkubali kwa sababu alikomtoa mpaka kumfikisha hapo nini. Ndio maana anaweza kuweka mpaka wallpaper akawa anamwangalia, ni mtu ambaye anampenda. Huenda inaweza kuwa hivyo, lakini watu watafasiri katika upande wa pili kwamba ni mpenzi.
Mambo ni mazito haya.
Sana.
Zuchu, unaweza kumpigia bosi wako simu sasa hivi tukasikia akakupongeza kwa kazi nzuri ambazo
Kwa nini?
Kwa kazi nzuri.
unafanya.
Mpigie basi kidogo.
Hebu mpigie kwanza hiyo hiyo video call ambayo amekupigia sasa hivi.
Afu Zuchu kweli midoli, mpenzi wa midoli. Umeona mpaka cover lake.
Anapenda midoli. Mpigie bosi wako.
Mpigie bosi.
Sikia alivyo navigate. Mpigie boss.
Hey boss. Unajua
Eti akupongeze kuhusiana na kazi zako.
kazi zako ni unajua jana Juma lilikuwa katika swala ambalo alikuwa bado kumpost kusema kwamba kesho Zuchu atakuwepo. Kuna aliyeweza kuambia watu naombeni basi mnisaidie maswali ya kumuuliza Zuchu. Kuna shabiki mmoja amwambia kwamba hivi, mtamwambia Zuchu ampigie Diamond. Watakavyoongea tu sisi tutamaliza kazi, tutajaji moja kwa moja kwamba jinsi tu anapopokea simu na kuongea, kama ni wapenzi au ni mtu na bosi wake au ni mtu wa marafiki, tutajua.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo yani kwenye watu washa kwamba ile tu alo niambie tayari.
Kwenye simu tu pale pale.
Zima kata tu, kata tu, tumeshaelewa. Yani ile tu kupokea simu niambie ile mambo ile, yani wenye watu wataalamu wa mambo kwamba hapa ni mpenzi wake, huyu ni rafiki yake, huyu ni ndugu yake, wanakuwa wameshajua.
Kama sio mpenzi wake manake Zuchu anatakiwa msalimie Diamond shikamoo.
Akamwambia shikamoo bosi. Yeah, kwa sababu kama ameanza kumfuatia Mondi akiwa bado yuko shule ya msingi, maana ni mdogo. Kwa lazima kidogo heshima aionyeshe shikamoo, lakini kama ni bibi wake na huenda mmeamka wote, ulikuwa naye asubuhi, hawezi kumsalimia na ile simu za siku, simu kwa za kazi. Kweli Mondi hayupo, yuko Marekani. Okay.
Sasa nini?
Mtoto bado mdogo.
Usimpigie mtu mwingine, mpigie bosi Diamond Platnumz.
Mpigie bosi.
Yaani leo
Kamsevuje kwanza? Umemsevuje?
Umemsave vipi? Tuonyeshe.
Hebu Juma chungulia kamsevuje.
Tuonyeshe.
Tuonyeshe Zuchu kidogo umemsave
Zuchu ameficha.
Alivyomsave.
Sasa kama ni si bosi au Diamond Platnumz.
Kama si boss tu unaonyesha tu boss. My everything tuna judge sisi nini unamaanisha?
vipi?
Ladies and gentlemen,
Kamsevu.
kaseviwa mahaba ndindindi.
Ah, bwana we
Jamani, jamani.
Alafu kwa uzuri kabisa, hii inaitwaje screen nini?
Juma. Screen saver.
Screen plot.
Kawekwa bosi.
Ni hatari sana. Kwa hiyo kaseviwa maba ni ndindi.
Mahaba ndindindi.
Kwa nini kwanza? Kwa nini kafanya hivyo?
Si ndota ya 14 alafu anasema kuna mahaba ndindindi.
Mahaba ndindindi. Alafu Diamond pale kwenye simu yake hivi.
Alafu yuko kwenye wallpaper.
Kwa maana yake akiwasha simu anamuona Mondi.
Inawezekana wale wakawa wenye namba ya Zuchu yuko Diamond pale.
Ya nani WhatsApp ya unakuta ushamweka kitambo sana. Misha anaenda kama kawaida. Ni kawaida tu, acha mpende ndugu yangu.
Sasa hata kama tuseme kwamba labda tuseme sasa yeye bosi wake tu, si ndivyo?
Yep.
Alafu jamaa sasa akaja labda mpenzi wa Zuchu.
Okay.
Anakuwa anajisikiaje kule kando kuona mke wake yuko kwenye mahaba mazito na bosi wake.
Akimkuta. Yaani Zuchu yani.
Yani si ndio, yani kwamba yani mpenzi wake na Zuchu katika huba ile ambalo Zuchu yuko nalo kwa Diamond, huenda likawa sio la mapenzi, lakini yule mpenzi wake atakuwa na amani kweli?
Mpenzi wake na Zuchu. Alafu akute. Okay.
Alafu anajua kwamba huyu ni Simba.
Unasikia sikia kwamba Simba ni huwa lazi, yani malazi halazi watoto wa beach kama hawa.
Alafu Simba aga ni
Lazima kidogo unakuwa na wasiwasi yani, yani hujiamini amini. Huamini kama kweli Zuchu
ukishika simu ya Zuchu kwenye nali unakutana Diamond.
unakutana nayo hiyo Diamond kwenye
Kwenye profile ya WhatsApp Diamond.
ni Mondi. Kwa
Ukienda kwenye jina ameseviwa mahaba ndindindi.
hasa kwa nini mahaba ndindindi wakati ni bosi wako? Yeye ni mtu bosi wako, kwa nini usimuite hata Nasibu? Bosi Nasibu. Bosi Nasibu au kwa nini usimuite hata Baba Tifa?
Yani yule alikuwa anatakiwa aseviwe jina hili boss.
Au Baba Tifa.
Kwa sababu hana bosi mwingine.
Baba Nilan au baba wanne. Watoto wake wa Diamond wanne, baba wanne. Ni wanne watano, shasahau mimi.
Wanne au baba wa sita.
Wanne. Baba NJ, unaandika Baba NJ, Baba Nilan, Baba Dylan, Baba Tifa, mabano Nasibu boss. Weka tu hata sentensi ndefu. Kwa nini uandike mahaba ndindindi? Kwa nini uandike mahaba, mahabuba, habibi, habiti? Haya bana jamani, wenye kupenda. Mtoto akashaonyesha ana upendo sana kwa boss wake.
Au ndo hili show sasa.
Linaitwa hivyo. Mahaba ndi.
Si ndio yenyewe inaitwa hivyo?
Mahaba kipindi hiki ya.
Yaani sio kipindi hiki, hiyo show ya Zuchu inaitwa ni siku ya wapendanao ndindindi.
Mahaba ndindindi.
Yani siku ya wapendanao mahaba ndindindi. Valentine ya mahaba.
Ndindindi. Lakini sio kama ni slogan ya Wasafi kama ya mwaka jana ilikuwa simu ni nini?
Yani amna hiyo sio, yani hiyo ndo show ya Zuchu ambayo inaenda kufanyika pale Mlimani City, yeye alivyosema.
Makolea nini? Okay. Mahaba ndindindi. Sawa?
Ukiachana na haya ambayo wakina Juma Lokole wanasema, lakini yeye jibu lake kwamba anaenda kufanya show ya Valentine mahaba ndindindi.
Ndindindi. Sawa? Kwa kwenye mahaba ndindindi, anayehusika kwenye mahaba ndindindi ni Mondi. Ndio maana ikabidi aandikwe mahaba ndindindi.
Mahaba ndindindi. Ndio hata Mondi ukifika kule kwake kuna posta ameposta ameandika mahaba ndindindi.
Mahaba yamekolea. Ndindindi. Haya bana. Mapenzi la sana kupata kupendaye.
Nadanganya?
Umemweka kwenye screen saver.
Nadanganya?
Hebu mpigie kwanza kidogo. Umemweka bwana kwenye ya kwa ndani.
Sio hii ya huku ndani ile WhatsApp ile.
Kuna ile ya WhatsApp.
WhatsApp ile.
Sasa mbona hutaki sura
Pote pote.
Na kwenye Wasafi pia.
Okay.
Wanaitwa nani WhatsApp kule.
WhatsApp.
WhatsApp kule.
Ile profile ile, yani pale manake pale upa kuandika andika hivi ukiwa na type maandiko yale yanakuja yani yeah.
Ile nani yani pale picha iliyopo ni ya Diamond.
Hatari sana.
Si ndio alimwambia kwamba ampigie, ndo akaenda sasa kule WhatsApp ili ampigie video call kwa sababu sasa yuko Bongo.
Anampenda. Okay. Yeah, yuko nje. Sawa sawa.
Ile ya ndani ya WhatsApp.
kutuonyesha kwa ndani? Juma amemsevu?
Mahaba ndindindi.
Haba ndindindi.
Bosi wewe ukaseviwa hivyo. Sasa sijui bosi wako umemsave nani? No, Neli umemsave vipi wewe?
Ah, Neli tu.
Au Bwana Jamal.
Bwana Jamali
Jamali tu. Tena jamani nimemsevu Jamali nani?
Unatakiwa umsave, ungemsave yani leo the
Nini kipindi chake?
Vikopakopa.
Solbuku afuko kopa.
Hebu mpigie basi tusikie mnaongeaje, ni maongezi
Pigia hapo tu.
Hebu mpige.
yenu.
Ah, sio kawaida.
Anaweza
Yaani wanachotaka ampigie waone anavyo
Waone anavyo reaction, anavyo anaongea vipi.
anaongea vipi.
Sawa?
yaani mpigie tu WhatsApp kidogo, mpigie tusikie.
Sikasafiri, mpige WhatsApp.
Safiri yupo.
Hapo usimwambie kama unampigia.
Usimwambie kama unampigia.
We mpigie tu tusikie mapokeo.
Mpigie. Sema sungula yule bwana yule.
Anaweza kaa nawaza huko.
Ah.
Bwana, tuwape taarifa pia, sio tu kupitia YouTube, tuko live pia kupitia TV, Wasafi TV.
Ah, wewe usiniambie wewe.
Wasafi TV ile pendwa nionekane.
Bwana Amani Madebe.
Yaani mambo ni moto.
Hatari mno.
Mambo ni moto.
Sawa?
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.